Mheshimiwa Boniface Mwita Getere atafuatiwa na Mheshimiwa Constantine John Kanyasu. Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Niwashukuru wapiga kura wa jimbo la Bunda kwa kunipa nafasi hii. Nishukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwa kufanya kazi nzuri sana kwa awamu hii ya tano iliyopita, na kusema kweli wamefanya vizuri sana. Tumshukuru Mheshimiwa Rais, amefanya kazi kubwa, lakini moyo wake wa kutufanya sisi tu humu ndani kwa kuwa na kauli moja tu ya kusema corona ipo, itaendelea kuwepo, lakini sisi tutaendelea kufanya kazi, na kwa heshima ya kwake na kwa Mwenyezi Mungu tutafika huko tunakokwenda. Na niwaambie hili swala la corona litaisha, litaendelea kuwepo. Kwa hiyo mkiendelea kuogopa mtaogopa mpaka mnaisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka nizungumze habari ya viwanda. Nimesikia wenzangu wengi wanazungumza viwanda. Katika karne hii ya viwanda ya teknolojia kubwa, hatutegemei huko tunakokwenda kuwa na viwanda ambavyo vitaajiri watu wengi. Kwa sababu duniani kote kuna aina mbili za viwanda ukiacha mambo ya cherehani na vitu vingine. Kuna capital intensive industry na kuna labor intensive industry. Kwa hiyo viwanda hivyo viwili, capital intensive ni kiwanda kenye kutumia mitaji mikubwa lakini wafanyakazi wachache, na labor intensive iliyokuwa inatumia kwenye karne ya 19 kurudi nyuma inatumia mtaji mdogo lakini wafanyakazi wengi. Huko tunakokwenda hatutakuwa na viwanda vya labor intensive, kwa sababu teknolojia yenyewe inakataza kuwa na viwanda vingi kwa eneo moja, kwa maana ya climatic change. Greenhouse gases inakuwa kubwa na watu wanaleta matatizo mengine ya mazingira. Kwa hiyo tukubali huko tunakokwenda kwenye nchi yetu tuwe na viwanda hata vya kanda tano vikubwa ambavyo vinaweza kufanya kazi nzuri. Mtu mmoja aliniambia ukileta kiwanda cha nyanya hapa ukawa unasaga tani 500 kwa siku, hakuna nyanya hapa Tanzania. Hakuna sehemu analima nyanya za kutoshea kiwanda hicho. Kwa hiyo labor intensive ni kiwanda kikubwa kinachojengwa. Kwa mfano tuna kiwanda cha ngozi cha Arusha. Tunataka kiwe kikubwa, lakini store zake zitajengwa Mara, watajenga Shinyanga, watajenga Mwanza, mastore yale ya kwenda kutunza ngozi na kusafirisha kupeleka kiwandani. Hiyo ndio viwanda tunavyovitaka sasa hivi. Viwanda ambavyo sasa ajira yake ni Watanzania, ambao sasa watoto wetu wanaotoka mashuleni wanaajiriwa kufanya kazi ya kukusanya ngozi, ya kuwa maajenti wa ngozi, wa kuwa maajenti ya mazao. Kwa hivyo ndio viwanda. Tunataka kuwa na kiwanda kikubwa cha capital intensive, tunaweka kuweka hata Singida au Mwanza cha alizeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hayo mambo ya kilimo tunazungumza sana, lakini nashangaa sijui kuna giza gani limetokea Tanzania. Tunazungumza mazao ya mafuta Tanzania, lakini alizeti inalimwa kila mahali. Yaani tumeshindwa kutamka tu kwamba tunataka tani ngapi za alizeti na soko liwepo tuweze kufanya kazi hiyo vizuri. Kwa hiyo tunasema viwanda vya sasa vitakuwa kusema kwamba vinaajiri watu wengi itakuwa ndoto. Kwa hiyo tutengeneze mazingira viwanda vinavyofanya kazi, lakini ajira yake hiyo wajasiriamali, sio kwenda maofisini kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nizungumze habari ya maji. Na hili waziri wa maji unielewe vizuri na wabunge mnielewe vizuri. Itakuwa ni ndoto kusema kwamba tutapeleka maji vijijini kwa staili tulionayo. Lazima maji tuyafanye kama REA. Lazima tuende tukajifunza REA ilifanyaje kapeleka umeme. Tunaposema kijiji A kina umeme, inawezekana kuna kaya 200 ndio zina umeme, kaya 600 zina umeme. Lakini tunasema kijiji kina umeme. Mtu anaweza kwenda kwenye friji akapata umeme pale, kufanya welding akapata umeme. Tufanye REA kama umeme, yapite mabomba. Nilikuwa nafanya mfano mmoja pale kwangu Bunda. Kutoka Bunda maji yao kama REA. Kutoka Bunda kwenda Nyamswa kwangu ni kilomita 25. Hesabu iliyopigwa kwa force account inakuwa ni bilioni 800 badala ya bilioni 2. Ukinunua mabomba mita 112, ukinunua yale matenki, ukiweka DP, tunataka REA mabomba yapitie barabarani. Ikifika kwenye kijiji weke DP 3 au 4 au 6, yanaendelea hivyo hivyo. Kama nakwenda kwenda Dar es Salaam kutoka Dodoma, kila kijiji kila barabarani kinapata umeme. Na pembeni napeleka kupata umeme. Mabomba yaende. Bei ya mabomba ni ndogo sana. Lakini ukipeleka kwa sasa tulivyo, tunapotumia manunuzi, hatuwezi kupeleka maji vijijini. Lazima maji tubadilishe. Na hata hiyo tunaita RUWASA, muundo wake ni shida. RUWASA muundo wake ni shida. Kwa sababu gani? Mkoani Mtu aende kupata fedha kutoka wilayani, lazima DP nani tenda haki ifanyike mkoani. Kuipata hizo hela kutoka mkoani ni ndoto, mwenyekiti. Kwa hata tukiongeza hela hakuna kitu kinachoendelea hapa ndani. Kwa hiyo niseme kwamba lazima nishauri serikali, waziri wa maji unafanya vizuri sana. Nimshukuru Mheshimiwa Rais.
Kengele ishagonga mheshimiwa, asante sana.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais amemteua kijana mzuri sana, anafanya kazi nzuri, niwapongeze wote. Na wabunge muelewe, wabunge mnielewe, marafiki zenu humu ndani ni mawaziri, huku nje ni kesi.
Asante sana mheshimiwa.
Waziri akikupindisha umeshaanguka huko pembeni.